Hello dears, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza lambalamba za matunda freshi ambayo ni matunda mchanganyiko kama unavyoziona ni nzuri na laini bila kutumia CMC. Hapo acha tuanze. Katika mahitaji tuna maji haya nusu lita au kiasi chako cha kusagia matunda yako yote haya. Tuna na maembe, tuna na peshen hapa kiasi chako. Leo sina vipimo, utatumilia kiasi chako mwenyewe unachopenda. Na hapa tuna nanasi, nimelikosha, nimelikata vipande vidogo vidogo. Na pia tuna ladha ya peshen. Ladha ya peshen pia utaweka kiasi chako. Inapendeza kuweka ladha ya peshen kwa sababu zitaleta ladha nzuri lambalamba zako. Hapo sasa katika jagi lako la kusagia utaweka maembe, utaweka na hilo nanasi, halafu sasa utaweka na hiyo ladha, kisha utaweka sukari kama unapenda sukari. Mimi lambalamba zangu napenda kuweka sukari, zinakuwa tamu zaidi. Kisha utaweka na maji hapo kwa ajili ya kusagia. Maji weka saizi ya matunda yako, iwe sawa na matunda yako au ifunike kidogo kama unavyoona mimi nilivyoweka, iko sawa na matunda yangu hapo. Sasa utaenda kusaga, utasaga matunda yako mpaka atakaposagika vizuri na kuwa laini kabisa, yawe laini kama unavyoona hapo sasa. Halafu utaenda kuchuja mchanganyiko wako huo. Kama hupendi kuchuja utaweka hivyo hivyo, lakini mimi maembe yangu na nanasi nikisaga napenda nichuje. Kama unavyoona hapo, utachuja mchanganyiko wako utakuwa kama hivi. Mchanganyiko wako ukitia maji mengi utakuwa mwepesi na utapunguza quality za ice cream zako. Hapo sasa tutaenda kuweka peshen katika moldi za kugandishia lambalamba zako. Utaweka kiasi kiasi katika hivyo vikopo vya kugandishia hapo. Tunaweka hivi kwanza kabla ya kutia ule mchanganyiko wa rojo la ice cream, kwa sababu zinaleta ladha nzuri na zinaleta mvuto mzuri wa ice cream. Baada ya hapo sasa, peshen lililobakia utaenda kulisaga. Utamimina kwenye jagi lako la kusagia, halafu utaweka na maji kiasi. Utaweka maji kama unavyoona, sio mengi sana. Halafu utasaga kama kwa kuishtua hivi ili zisisagike zile koko za peshen. Sasa hatutaki zisagike sana, kama kwa kuishtua hivi kama unavyoona. Ukimaliza hapo utachuja na huo mchanganyiko wako wa peshen. Kama peshen lako halina nyuzi nyuzi sana wala halikusagika kwa ambavyo nimesema, ni unaona halija koko hazija katika katika sana, utatia hivyo hivyo, au kama unapenda kuchuja utachuja. Halafu hapo utachanganyisha vizuri mchanganyiko wako, hakikisha umechanganyika vizuri. Baada ya hapo utajaza katika moldi zako za kugandishia lambalamba zako, utajaza hapo kama unavyoona. Utaendelea kujaza mpaka utakapomaliza. Baada ya hapo utaweka vijiti katika vikopo vyako hivyo vya kugandishia lambalamba. Kisha baada ya kuamaliza, nitaenda kuzigandisha baada ya masaa 6 hadi 7 au mpaka usiku mzima, inategemeana na nguvu ya friji lako.
Baada ya kuwa lambalamba zangu zimeshakuwa tayari usiku mzima. Sasa hapo nitazitoa, nitaweka kwenye maji kama unavyoona. Utaweka kwenye maji ya vuguvugu au maji ya kawaida, kisha utatoa. Wow, unaona zinavutia, yani ni nzuri. Hizo ni ice cream za matunda fresh kabisa, lambalamba za next level. Kama unavyoona hapo ni nzuri na zinavutia. Hapo sasa hebu tuchukue moja tuonje. Ni tamu kwa kweli, ni tamu sana na hazichoshi kula. Unaweza hata ukala zote mtu mmoja. Okay, lambalamba zangu hapo ndo kama hizo zote nimeshazitoa. Unaona ni laini kabisa, ni laini na ni nzuri, ni tamu kabisa. Natumai utajaribu resipi hii. Usisahau kushare kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe na kulike. Natumai umeenjoy. Asanteni mpaka siku nyingine.